Yes, tunaendelea kujuzana yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu, na kama bado haujaungana nasi hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na zile updates za kisports ambazo zinawekwa hapa kila siku ndani ya Mwaki Sports. Leo hii bwana, nakuletea hii taarifa ambayo inamhusu mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Clement Mzize baada ya sintofahamu kubwa sana mitandaoni na wengi wakidhani kwamba klabu ya soka ya Yanga inamzuia Clement Mzize kuweza kuondoka klabuni hapo baada ya kudaiwa kuna ofa kadhaa zimekuja na Young Africans design fulani kama wamezipotezea. Sasa majibu ya kina tumeyapata siku ya jana katika interview ya afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ali Shaban Kamwe na kituo cha Crown Media, ambapo mmoja kati ya maswali ambayo yaliulizwa ni kuhusiana na tetesi za klabu hiyo kuweza kumzuia Clement Mzize kuondoka ndani ya klabu hiyo, na hivyo wengi wakidhani kwamba pengine wanamtengenezea mazingira magumu kwa maisha yake baadaye, kwa sababu kama unafahamu kwamba soka ni maisha na kipato pia ni kinatengeneza maisha. Kwa hiyo kumzuia mchezaji kwenda katika sehemu ambayo pengine maslahi yako makubwa zaidi ya klabu hii inaonekana ni kama roho mbaya na kuweza kumfanya mchezaji huyo kutoyatamani mafanikio makubwa. Sasa Ali Kamwe katika kulijibu hilo amesema kwamba kwanza ifahamike ya kwamba mchezaji wetu Clement Mzize hajawahi kufosi kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, hajawahi kufosi kuondoka ndani ya klabu hiyo kwa sababu anatambua thamani ambayo anapewa na uongozi wa klabu hiyo, lakini pia anatambua ni kiasi gani klabu hiyo imezidi kumpambania ili kuweza kufikia mafanikio makubwa ya leo, kesho na baadaye. Amesema kwamba kinachofanyika mitandaoni ni zile propaganda za kutaka kuonesha viongozi fulani hawana weledi katika uongozi wao ama pengine wana maslahi yao binafsi, lakini ukweli ni kwamba hakuna mchezaji hata mmoja wa Yanga ambaye ofa zimekuja na akakataliwa, isipokuwa kila ofa inayokuja inawekwa mezani, inajadiliwa kati ya uongozi na mchezaji ili pande zote mbili ziweze kuafikiana na mwisho wa siku waweze kumruhusu mchezaji kuondoka, lakini katika sehemu ambayo hata mchezaji mwenyewe ataona ina maslahi kwake yeye kifedha, lakini pia ina maslahi kwa kipaji chake, kwa sababu tunafahamu ndoto za mchezaji kama Clement Mzize si tu kuishia ndani ya Afrika, bali ni kufika mbali zaidi, hata kufika katika nchi za Ulaya kucheza soka la kulipwa. Kwa hiyo hakuna kiongozi ambaye amekataa ofa ya Clement Mzize. Kinachofanyika ni uchaguzi wa ofa gani iliyokuwa bora kimaslahi ya kiuchumi, lakini pia kimaslahi ya taaluma yake ya michezo mchezaji wetu. Lakini muda wowote sakata hilo litakuja kupata majibu kwa Clement Mzize kusajiliwa na moja kati ya klabu kubwa sana duniani ambayo imeleta ofa nono, lakini pia hata mchezaji mwenyewe amekubali.